Baada ya ule mwezi wa Agosti kushuhudia vijana ambao waliotumia umri wa kutahiriwa katika jamii ya Wabukusu kule magharibi mwa Kenya kukabiliana na kisu cha ngariba, mwezi wa Disemba kama kawaida huwa unashuhudia sherehe maalum ya vijana hao kutoka jandoni kwa lugha ya Kibukusu, yani Sisialuho. Na kama mwanahabari mwenzangu Robert Wanyonyi anavyosimulia juu ya undani wa sherehe hii, ni wakati vile vile wa kijana ambaye ametahiriwa kupewa sheria mpya na hata masharti mapya kama mwanamume kamili.
Baada ya mwezi Agosti kushuhudia tohara kwa vijana wa eneo hili, mwezi Desemba hushuhudia sherehe tofauti za kuwatoa waliopashwa tohara jandoni. Sherehe hizo zajulikana kwa lugha ya Kibukusu Sisialuho.
Mtoto asipotahiri kwa hiyo famili anafukuzwa ama analaaniwa, na kimila inajenga watoto, kwa sababu kama saizi kuna masharti vijana wanapewa wakati wametahiri, wanaelezwa na mtoto anakuwa akijua nikifanya hii ni makosa. So kimila pia inasaidia vijana kujua maadili yao wakiwa watu wakubwa.
Sasa sisi tumemfikisha katikati ya umri, sasa tunataka yeye naye akifikia mahali aanze kujitegemea kama mtu mkubwa.
Sasa yeye amekuwa mwanaume, yeye siye kijana tena. Kwa vile inaashiriwa kuvaliwa hiyo nguo na kunyolewa hiyo nywele, ametoka katika ile utoto. Sasa yeye ni mwanaume.
Huu ni wakati wa jamii nzima kujumuika pamoja ili kumshukuru Maulana kwa kumlinda kijana aliyetahiri na kusalia jandoni kwa miezi 4.
Mimi namwambia kama mtoto mzuri aende shule, akuwe mzima, akuwe mkubwa, ye ni ajenge nini nyumba yake, aishi na mke wake, azae watoto kama mimi nizaa yeye.
Sherehe ya Sisialuho huanza usiku wa kuamkia sikukuu yenyewe. Kijana aliyepashwa tohara anahitajika kuondoka rasmi kwenda jando, ambapo huwa kichumba kidogo, huku akiwa na malazi aliyokuwa akilalia. Malazi hayo huchomwa, huku kijana akitoroka na kikundi cha wenzake, wakati huu akipiga nduru kuliita jina la ngariba aliyewapasha tohara. Wajomba husalia wakisimamia uchomaji wa malazi hayo. Hatua hiyo huchukuliwa ikidaiwa kuwa ya kuzuia ushirikina na jicho mbaya. Safari yao huishia katika shamba la ndizi, na ni hapa ambako kichumba cha muda huwa kimejengwa ili vijana hao walale humo wakijiburudisha kwa kujipikia vyakula mbalimbali chini ya ulinzi mkali hadi asubuhi siku ya sherehe kuu. Baada ya shughuli ya kunyolewa kando ya mto, ni wakati wa kijana kuoga. Kuambatana na desturi, huwa hajaoga tangu apashwe tohara. Hatimaye hufika wakati wa kijana kukabidhiwa mavazi mapya kama ishara kuwa maisha ya utoto ameyaacha rasmi. Safari ya kurudi nyumbani kutoka mtoni huanza, kijana akiwa mtu mzima. Yeye huwaongoza wenzake kuimba wimbo wa kumkumbusha babake kuwa maisha ya utoto ameyapita na sasa yeye pia ni mwanamume katika boma na mwenye majukumu. Wanapofika nyumbani, mamake huwa ameandaa chakula cha ndizi isiyo na chumvi. Baada ya kukila kwa muda mfupi, utani hutokea. Hafla hii huchukua muda mfupi na kijana husindikizwa kwa nyimbo hadi katika kikao cha wazee, ambapo anapewa ushauri na saha kuwa mtu mzima sasa. Ni sherehe yenye mvuto wa ajabu, huku hata viongozi katika ngazi ya taifa wakijumuika na jamii zao mashinani kukamilisha itikadi hiyo ya jadi.
Kimila ni nguzo ya taifa. Unaona zile jamii ambazo zimeshikilia kimila yao, unaona vijana wao wako na tabia mzuri, wanaishi vizuri.
Waswahili husema kuwa safari ya mbali huanza na hatua moja. Na baada ya takribani miezi 4 ya kuvumilia, ni wakati wa jamii ya Wabukusu kuwatoa vijana wengi jandoni na kuwapatia mashauri na vilevile majukumu makuu ya kijamii. Robert Wanyonyi, KTN Leo, Makala ya Kikwetu.